Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, utata wa kushiriki kwenye michuano ya AFCON licha ya kuwa walishinda mchezo wa mwisho na wakamaliza nafasi ya pili kwenye kundi. Kuliibuka taarifa ya kwamba pengine tukaipoteza nafasi hiyo, lakini baadaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilikuja kukanusha taarifa hizo na kuthibitisha kwamba hawajapokea barua yoyote kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Wengine watakuwa tuache tu kwanza. Taarifa ambayo wameenda kuiwasilisha jana CAF wakilalamika kwamba pengine Ibrahimu Ame hakuwa ni sehemu ya kikosi cha Stars kwenye upande wa mechi ya jana, lakini nadhani kilichokuja kuwachanganya labda ni mabadiliko ya jezi ya namba, si ndio?
Namba 24 na namba 26.
Ambapo yes, ambao nadhani ilikuja kuwachanganya kwa asilimia kubwa, lakini sidhani kama inawezekana ikawa ni issue ambayo ya kuweza kuifanya Stars kuweza kushindwa kuweza kupata ushiriki wa kuweza kushiriki AFCON ya mwaka 2025. Na TFF walikuja jana, walikuja na barua ambayo maelezo nadhani ilikuwa inajitosheleza zaidi, lakini kikubwa ni sisi kuweza kusubiri mamlaka husika namna gani ambavyo watakavyokuja kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi. Lakini kitendo cha Stars kutolewa na nafasi labda kupewa Guinea, silioni kama linaweza likajitokeza. Labda ni kwamba TFF inabidi wawe makini pia katika haya mambo. Of course ni si sawa, lakini kuna namna ambavyo nao pia wanapaswa kuwa makini zaidi.
Oh, okay.
Inawezekana leo tumefanya hivi kwa mara ya kwanza, kuna siku tutaenda kufanya kwenye mashindano makubwa, inaweza ikaja ikawa ni aibu kwa upande wetu.
Na ikatuathiri kwa yeah. Na jukumu la kuhakikisha namba za wachezaji kabla kuingia uwanjani la nani? Meneja wa timu. Kwa hiyo moja kwa moja yeye ndo tunaweza tukamwangushia zigo la lawama.
Kumbe kuna zigo mnamwangushia. Sasa kwa nini mnakataa kwamba hampaswi kushiriki?
Itilafu za kibinadamu.
Hizo hizo iti.
Hatujathibitishiwa kwamba kweli, kwa sababu kwa mujibu wa barua ya TFF wao wamesema kila mchezaji aliyeingia aliruhusiwa na match commissioner wa CAF.
Pengine naye alijisahau tu.
Si, nataka kwa sasa hivi kwa sababu taarifa ya TFF imewahi sana, cha kwanza kwa sababu ya tetesi zilizokuwa mitandaoni.
Kwa hiyo sisi tunataka kuiamini.
Lakini hakuna sehemu taarifa ya TFF imetuonyesha direct kwamba hakukuwa na kosa.
Walikosea.
Mimi nimeliona kosa.
Wamesema
Mimi binafsi nimeliona kosa kwa sababu mimi nina sheet ya kabla ya mechi.
lakini wao wanasema
Yaani hawajakubali kosa TFF.
Hawajakubali wala kukataa kosa, lakini wamesema wameruhusiwa na mechi kama Ame amecheza hata mechi kabla ile.
amesema Ame alisajiliwa na amesajiliwa, lakini swala la jezi, yani kwa mujibu wa barua yao sasa, jezi, namba ya jezi haihusiki kwenye usajili wa, kwa hiyo kinachohusika ni jina la mchezaji.
Usajili upo.
Kwa hiyo malalamiko ya Guinea hayana mantiki kwa sababu namba ya jezi haihusiki wakati wa kusajili.
Malalamiko ya Guinea hayana mantiki. Wakati huo wao kuna barua yao hiyo hiyo wamesema hawajapokea malalamiko wala barua yoyote ya Guinea wala CAF.
Hapo mi hiyo ya malalamiko ya mimi ndo nimejazia kwa mujibu wa barua
Sasa wao wamejazia, si ndio? Lakini binafsi sasa nirudi kwenye msimamo wangu mimi. Ni Mtanzania na naumia, lakini kihaki nikiangalia ile sheet iliyotoka ambao wamepewa na habari, ambao ndio hiyo hiyo pia wanapewa ma matchcom, si ndio? Na wasimamizi wote wa mchezo. Imeonyesha Ame ameandikwa akiwa na jezi namba,
24,
Keye kaingia na jezi namba, malalamiko yamepelekwa, si ndio?
26.
Bado hajawasilishwa kwa upande wa pili ambao ni Tanzania. Lakini hakuna maamuzi yoyote pia ambao bado yametoka, si ndio? Nataka nisimame na huu upande. Sitaki yani na ignore, ni kama vile sijaona chochote kutoka TFF. Nataka kwanza nisimame na huu upande, then kama itathibitika ni kweli, nitarudi kwenye kanuni, sawa na adhibiwa vipi? Mimi nimetafuta kanuni, kanuni imeelekeza tu kwamba hiyo hairuhusiwi, lakini hakuna adhabu ambayo kwenye kanuni ambazo nimezipitia mimi za mashindano imeonyesha kwamba wataadhibiwa hivi. Kwa hiyo bado natafuta wataadhibiwa vipi, lakini kama haitofika kwenye adhabu ina maana basi kulikuwa kuna vitu ambavyo si hatuvijui behind. Mfano kama labda TFF walishaandika Na wakaomba ruhusa Ame atumie jezi namba 26. Kwa hiyo sisi hivyo vitu vingine hatuvijui, lakini as it stand, kwa sababu bado hamna chochote cha ndani nilichokiona zaidi ya hivi vya nje, nitasimama na upande ambao unanionyesha kwamba Ame alipaswa kuvaa jezi namba 24 na sio 26, na yeye akaingia akiwa na jezi namba 26 paka pale ambapo TFF watakuwa informed na CAF kwamba Guinea wameleta malalamiko, au kama watapelekewa TFF malalamiko, ina maana TFF walikuwa sahihi kumtumia mchezaji akiwa na jezi hiyo, si ndio?
24. 26. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nitasimama na upande ambao unaonyesha kwamba kulikuwa kuna makosa Tanzania. Na je, sasa hiyo itakuwa ni mjadala wa siku nyingine. Kama Tanzania walikosea, kama kweli Tanzania walikosea, hatujui wataadhibiwa vipi, kwa sababu kanuni hizo bado mimi sijaziona, nitaendelea kuzitafuta.
Walikosea.
Nani anapaswa kubebeshwa huo mzigo? Huu ni uzembe kama ni kweli. Sasa natumia neno kama hapo. Kama ni kweli mchezaji alipaswa kutumia jezi namba hii, wewe ukampa jezi namba hii ukidhani hakutakuwa na athari, huo ni uzembe wa kiwango cha lami. Yaani ni kama umehujumu fulani hivi taifa. Meneja wa timu. Na ni kit manager, sio meneja wa timu. Of course ni sehemu ya meneja wa timu. Umeona? Kwa hiyo nataka kwanza nione hiyo ripoti ya Matchcom ilikuwaje. Ripoti ya Matchcom ndio itawaonesha CAF kwamba hii ilikuwa na makosa, hii ilikuwa sahihi. CAF watainform TFF kulingana na malalamiko ya nani? Ya Guinea.
Ya Guinea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nasimama na nani? Na Guinea na waandishi wa habari ambao waliripoti hiyo kitu, ambayo ni nafikiri ni Mickey Junior.
Ya Guinea. Yeah, basi sawa, twende tukaipull gia namba 1, tukirejea tukujuze yale yaliyojiri kwa wenzetu barani Ulaya. E bana, karibu tena na tunaendelea kusakata yale ya kimichezo ambayo tupo nayo kwa siku hii ya leo.